Zimemalizika katika uwanja wa Mkapa, mchezo wa kombe la shirikisho, Simba 1 RS Berkane 0. Kama mchambuzi, unafikiri Simba kipindi cha kwanza walifaulu sana wapi?
Kwanza kabisa ulikuwa ni mchezo mzuri, ulikuwa ni mchezo ambao Simba wamejaribu kufanya vitu vingi sana sahihi, na hata ukijaribu kuangalia takwimu zinawafavor kwenye vitu vingi sana, wako juu kuliko RS Berkane. Kipindi cha kwanza ndo kipindi ambacho Simba wameweza kupata bao, na ukijaribu kutizama mchezo namna ambavyo ulikuwepo, RS Berkane wameingia tofauti na ambavyo mimi nilitegemea, kwa sababu leo nilitegemea wangeufanya mchezo kuwa sio open kama ambavyo nimeona wameufanya mchezo. Kulikuwa na space nyingi sana za Simba kupitisha mipira. Simba wamejaribu kufanya hivyo, lakini wametengeneza nafasi nyingi of course, japo sio nafasi za wazi, lakini kuna nafasi kadhaa ambazo wamezitengeneza hicho kipindi cha kwanza, lakini wameweza kuscore bao moja. Kitu kikubwa ambacho Simba wamefanikiwa, of course walikuwa very aggressive, tofauti na ambavyo Berkane walikuwepo, na hiyo ilitegemewa kwa sababu wapo nyumbani. Kwa hiyo aggressiveness ambao walikuwa nayo wakati hawana mpira, namna ambavyo wana react, lakini pia namna wakati ambapo wana mpira, namna ambavyo wanaenda mbele ilikuwa ni superb sana. Na kitu ambacho pengine kimepelekea kipindi cha kwanza kinaisha wanaongoza kwa bao 1-0. Kuna namna tu ambavyo RS Berkane walionekana kuwa na ubora kiasi, ingawa ni kipindi ambacho Simba wame dominate, kwa sababu Berkane kuna muda inaonekana kwamba hali yao ilikuwa inawatesa sana, ilikuwa inawafanya wanashindwa kucheza namna ambavyo wao wanataka, na ukijaribu kuangalia kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanashindwa hata kukimbia kufika kwenye maeneo, lakini kipindi cha kwanza kilikuwa ni kipindi ambacho Simba wamekidominate kuliko hata RS Berkane.
Lakini kipindi cha kwanza ndipo goli lilipotokea.
Yeah.
Kwanza unaweza ukalichambuaje goli la Pape Ousmane Sakho siku ya leo?
Goli zuri sana, goli ambalo utaisifia individual brilliance ya Pape Ousmane Sakho. Amekuwa na uwezo mkubwa sana mara ambapo anaingia kwenye box, anajua ni wakati gani ambapo anatakiwa kushoot, ni wakati gani ambapo natakiwa kuenda kwenye sehemu nzuri nyingine zaidi ya kuweza kushoot. Unaona ameupokea mpira akiwa pembeni kabisa, ameingia ndani kwenye box, ametishia anapiga, akadribble tena, ametishia anapiga, akadribble tena, anaenda kupiga mpira ambao sio mabeki wala sio goalkeeper aliweza kuona. Ni goli moja zuri sana analifunga Ousmane Sakho, na of course ni mwendelezo wa performance ambayo amekuwa nayo kwa siku za hivi karibuni.
Lakini kipindi cha pili maingizo mapya yakaingia, tukamwona Mzamiru Yassin aliingia, lakini pia tukamwona Peter Banda, lakini kubwa zaidi ni Bernard Morrison. Bernard Morrison ameingia, amefanya kama majaribio matatu hivi ambayo yalikuwa ni hatari kwa upande wa RS Berkane. Performance ya Bernard Morrison siku ya leo, je, tutazamie kuona akianza mchezo ujao au ataendelea kuingia kama sub?
Hiyo itategemeana kwa sababu ni kweli kwamba hii leo touch ya kwanza ambayo ameifanya akiwa kwenye pitch, ameupiga mpira umeenda umegonga mwamba, na mashambulizi mengine mawili of course hayakuwa ya nguvu sana. Hilo lilikuwa ni shambulizi ambalo kwa kiasi kikubwa lilikuwa ni kubwa zaidi, ambalo unaweza ukalizungumza kwamba anaweza akatoka kiwanjani akiwa analikumbuka kwamba pengine angeweza kuipatia timu yake bao, lakini performance wise yake baada ya kuingia of course amejitahidi kufanya baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikakushawishi. Itategemeana sasa kwa sababu Morrison mara nyingi Simba amekuwa anatokea pembeni, na pembeni ni maeneo ambayo kwa sasa mwalimu Pablo Franco Martin anapenda sana kumtumia Pape Ousmane Sakho pamoja na Peter Banda ambaye leo alianza nje kutokana na kuwepo kwa kuingia kwa mara ya kwanza kutoka ameumia Kibu Dennis. Unajaribu kutizama. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mwalimu anaweza akajaribu kutizama kwamba nani ambaye anaweza akampumzisha, kitu ambacho mimi kiukweli sikioni, kwa sababu hawa ni vijana ambao wamekuwa na kiwango kizuri sana kwa siku za karibuni. Kwa hiyo kama Bernard Morrison ataendelea kuonyesha kitu ambacho amekionyesha leo, basi kuna uwezekano akaendelea kupata nafasi kama atakuwa anaingia na anafanya kitu ambacho amekifanya leo.
Swali kubwa ni kwamba pale katikati Mkude na Kanouté ni combination ambayo haiwezi ikatenguliwa tena, au Lwanga akirejea anaweza akamtoa mmoja wapo kati ya wale wawili.
Kwanza kabisa mimi mara nyingi ambapo nimetazama mechi za Simba, nadhani Kanouté na Mkude ni pacha ambayo mimi mara nyingi huwa sijapendezewa nayo kwa namna ambavyo huwa wanacheza, na hiyo nadhani inaweza ikawa inatokana na namna ambavyo aina ya Uchezaji wa Mkude na aina ya uchezaji wa Kanute. Kanute ni box to box midfielder. Mara nyingi sana wakati timu inashambulia utamkuta kwenye box la wapinzani, lakini wakati timu inashambuliwa utamkuta kwenye box lake. Lakini kitu ambacho kinatokea, Mkude sio mchezaji ambaye ni defensive minded sana, yani kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kukaba. Ni mtu ambaye mara nyingi strength yake ipo kwenye kukaa na mipira miguuni, lakini pia kupiga pasi ndefu. Of course huwa anakaba, lakini sio kwa kiasi kikubwa kama ambavyo pengine unaweza kumsema mtu kama Tadeo Lwanga, ama kama utakuwa unakumbuka James Kotei namna ambavyo alikuwa anafanya. Umeona? Kwa hiyo anapobakia peke yake wakati timu imeshambuliwa, timu pinzani ikipata mpira inapokuja, mara nyingi sana unamkuta Mkude anakuwa yuko peke yake, Kanute anakuwa yuko mbali kidogo. Kitu ambacho kimekuwa mara chache kimekuwa kinapelekea Simba wanaadhibiwa. Kwa hiyo nadhani kuna namna ambavyo labda mwalimu Pablo Franco anaweza akatafuta namna nyingine ya kuifanya timu iweze kucheza.
Finally, Simba ana alama 7 kwenye kundi lake. Nafasi yake unaiona wapi kuelekea kufuzu katika hatua inayofuata kombe la shirikisho?
Ya, wanazidi kujihakikishia pengine wanazidi kuongeza nafasi yao ya kuweza kufuzu, kwa sababu unapozungumzia alama 7 kwenye kundi ambalo lina timu 4, inamaanisha unakubakisha alama kama 3 hivi kufikisha alama 10, ambazo kwa kiasi kikubwa mara nyingi kwenye group la timu 4 ukiwa na alama 10 kuna uwezekano mkubwa sana ukaweza kuqualify kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo Simba wamejaribu kutumia uwanja wao vizuri wa nyumbani, na nadhani wana mechi yao moja ya nyumbani tena. Kwa hiyo nadhani hii ni mechi pia ambayo watahitaji kupata alama 3 ili waweze kufikisha alama 10. Kwa hiyo uwezekano wa Simba kuweza kufuzu kwenda hatua inayofuata ni mkubwa sana. Lakini kuna kitu kingine ambacho pengine nilikuwa nimekisahau. Simba wamepiga mashuti 23. 18 yameenda nje, alafu matano yamelenga lango na bao likawa ni moja tu. Ukijaribu kuangalia namna ambavyo Simba walikuwa wanatengeneza nafasi leo, nafasi za wazi kabisa unaweza ukazitafuta. Yaani leo unaweza ukazitafuta sana. Na hiyo nadhani ni impact ya kutokuwa na creativity kwenye eneo la area 14 ama eneo la katikati ya kiwanja. Ile ulikuwa unamuona Bwale of course anacheza, lakini mara nyingi alikuwa hapati nafasi ya kuwa kwenye eneo ambalo pengine anaweza akatengeneza nafasi za wazi zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nadhani Simba wanapaswa kukiangalia. Mashuti 23 ni mashuti mengi sana. Pengine kama zingetengenezwa nafasi nyingi sana za wazi, pengine wangeweza kupata ushindi mkubwa zaidi ambao wameupata, kwa sababu kama group kama hatua hii inahitaji mtu ashinde kwa points, inamaanisha kuna wakati ambao unaweza ukafika timu zimefanana alama. Kwa hiyo kinachofuata hapo ni wingi wa mabao. Yeah.
Okay, poa, shukrani.
Asante.